Leo ni siku nyingine ya mwezi wa maajabu. Ujumbe unasema utakuwa mbali na kuonewa. Utakuwa mbali na nini? Wangapi wanasema sitaonewa tena? Tumekuombea mikono, tumekuombea kichwa. Lakini nataka niendelee kusema juu ya kichwa. Amen. Ila leo nitaombea kitu kingine, sikisemi. Amen. Kitabu cha Isaya sura ya 54 mstari wa 14 anasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hautaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Tazama, yumkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wa wao wote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Tazama, nimemuumba muunzi avugutaye moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake, nami nimemuumba mharibu ili aharibu. Kila silaha itakayofanyika haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako utauhukumu kuwa mkosa. Na huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao yatoka kwangu mimi, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya ni ujumbe wakati wa Isaya, kipindi taifa la Israeli likitawaliwa na wafalme wa Ashuru. Hawa watu walionewa na wakakosa mtetezi, waliteseka wakakosa msaada, lakini Mungu akaleta ujumbe kupitia kinywa cha nabii Isaya. Na ujumbe huu ulikuwa unatabiri nyakati ambazo Yesu atakuwa amerudi duniani kwa ajili ya kuja kuwakomboa watu wake waliokuwa wanaonewa au wakinyimwa haki zao. Neno la Mungu linasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, utakuwa mbali na hofu, wala hautaogopa. Watu wengi leo wanaonewa na wamejaa hofu ya maisha. Watu leo wananyanyaswa kazini. Watu leo wananyimwa haki zao za msingi ambazo anatakiwa mwanadamu awaye yote kupewa au kupata. Katika nyakati zile Yesu alipozaliwa alikuta dunia watu wanaoneana, wanadhulumiana, wanashtakiana, wananyang'anyana, wanatozwa rushwa, wanatozwa kodi kubwa. Kwa hivyo kulikuwepo na hali ya manyanyaso na maonevu kwa wale watu walioishi katika taifa lile. Na leo hali hiyo hiyo bado inaendelea katika nchi. Usije ukafikiri yaliyoandikwa kwa ajili ya wana wa Israeli hayaendelei katika kizazi chetu leo. Nimefundisha habari za kichwa Alhamisi na Ijumaa, na nilianza siku ya Jumatatu nikafundisha juu ya kichwa kinachoweza kusababisha wewe uonewe au ukandamizwe ni kichwa chako ambacho hakina ufahamu. Tuliposoma kitabu cha Yeremia, anasema watoto hawa ni watoto waliokuwa hawana ufahamu, hawana akili, kwa sababu ufahamu wao Hauwafanyi kumjua Mungu. Anasema hawanijui mimi. Unapoacha kumjua Mungu, ukaijua kazi, ukajua biashara, ukajua mke, ukajua watoto kuliko Mungu, unaitwa mtoto aliyepungukiwa na ufahamu. Na pia unakuwa hauna akili kwa sababu haumjui Mungu. Neno la Mungu linasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndivyo mema yatakavyokujia. Neno hili nimekuwa likisema na mimi. Kwa nini Mungu amesema tumjue Mungu? Ili tuweze kuwa na amani. Amani inaweza kuja wakati ufahamu wako umeponywa, umerudishwa au umerejeshwa. Na nilifundisha habari ya akili pamoja na nafsi. Hivi vitu vikikandamizwa au vikionewa, mtu huyu anakuwa haeleweki na wala hawezi kujitambua. Kuna haki zako za msingi ambazo unatakiwa kuzijua na unatakiwa uzipate au uziishi, lakini kwa sababu ya manyanyaso yanayotumiwa na mamlaka za giza ili kuweza kukutawala. Ili mtu aweze kukutawala, sharti aharibu ufahamu wako au akuibie ufahamu wako, na ndipo anapoweza kutumia nafsi yako kwa chochote kile, na ukawa mtu asiyekuwa na faida. Unaishi tu, unaishi kwa kula, kulala, usingizi, lakini huna maono. Neno la Mungu linasema pasipo maono watu wangu huweza kuangamia. Watu wengi wamepotea kwa sababu wamekosa maono, kwa sababu akili zao hazioni, akili zao hazisikii vizuri, akili zao memory card zimejaa. Na juzi tulidelete memory card kwenye vichwa vyenu ambavyo mmejaza vitu vingi. Neno la Mungu linasema mnasikia mambo mengi lakini hamuyatii moyoni. Mnaona mambo mengi lakini hamuyatii moyoni. Wengi tumepoteza haki zetu za msingi, maana Biblia inasema tutathibitika katika haki, maana yake tutaimarishwa. Kupata haki zetu, kuthibitishwa, maana yake ni kufanywa imara, na anayetufanya imara ni Roho wa Mungu. Na pale ambapo Roho wa Mungu anapofanya huduma yake kwa ajili ya kukuwekea mikono na kutia mafuta juu yako, utaimarika, ufahamu wako utarejea na utatambua haki yako, na ndio maana utathibitika katika haki. Mwaka huu ni mwaka wa kutoboa na kupenya. Huwezi kutoboa kabla hujafanywa imara. Leo utafanywa imara katika jina la Yesu. Katika kila nyanja utajiamini, utatembea kifua mbele, utakuwa jasiri ukiwa na moyo mkuu. Haijalishi mapito utakayokuwa unayapitia leo, haijalishi hayo unayoyasikia ya kukubeza na kukudhoofisha imani yako. Ukiwa umethibitika kwa Bwana, maana yake umeimarika. Na baadaye anasema utathibitika katika haki. Chochote unachokitaka leo kitakuja kwako kwa sababu ni haki yako. Chochote unachokitaka leo kitakuja kwako kwa sababu ni cha kwako. Kwa kuwa Mungu amesema, lazima akitimize. Mungu hawezi kusema kitu alafu asikitimize kwako. Kama ni habari ya afya, anasema kwenye kitabu cha Yeremia 32 mstari wa 17, anasema nitakurudishia afya wewe mwenye kutupwa, mwenye kuitwa Sayuni, hapana aweza kukuonaye. Pengine umesahaulika katika mambo fulani kwenye maisha, pengine unaona wewe upati chochote na kila unachofanya kinakufa kwa sababu kuna haki yako mahali ilikofichwa. Sasa Mungu anataka akuthibitishe, na akikuthibitisha utahesabiwa haki katika kile unachotakiwa kuwa nacho. Wana wa Mungu, kanisa linahitaji kuwa na watu waliothibitika. Wakithibitika katika haki, hawataogopa hata kama hofu ya dunia itatanda. Tumeona nchi ya Brazili, walimwacha Mungu wakatukuza ushoga, walimwacha Mungu wakatukuza shetani, na wakawa wanajiandaa kwa ajili ya Kwaresma.
Na wakaonyesha jinsi ambavyo watamsulubisha Yesu, lakini kilichofuatia ni mafuriko na watu wengi wamekufa. Mali nyingi na miundombinu ya nchi imeporomoka. Nataka nikuambie, maisha yako kama hayajathibitishwa, utaamini kila kitu, lakini unahitaji kumwamini Yesu Kristo na neno lake upate kuliishi. Hata nyakati mbaya zitakapokuja, bado Mungu atakukomboa na watesi. Hata mapigo yakija, hutaogopa. Hata njaa ikija, wenzio watakuwa wanalala njaa, wewe unashiba. Watu wanajiuliza, huyu mtu ana Mungu yupi? Mungu tuliye naye ni yule anayeahidi na kutimiza. Mungu tuliye naye ni Mungu anayetenda. Mungu tuliye naye ni Mungu anayeponya. Mungu tuliye naye ni Mungu anayeganga majeraha. Haijalishi wamekujeruhi mara ngapi. Pengine hali ya kisiasa inakuletea myumbo, pengine hali ya kiuchumi inakuletea myumbo na mkanganyiko kwenye moyo na kwenye akili yako. Akili yako ikivitazama vitu, hausomi na wala upati hata mwelekeo, na wala huwezi kuona njia. Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba pasipo kwa njia ya mimi. Leo lazima uiendee njia sahihi, na njia sahihi ni Yesu. Mwamini Yesu hata katika mapito, mwamini Yesu katika majaribu, mwamini Yesu katika kipindi hiki chenye magumu. Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Watu wengi tunaonewa kwenye ndoa, wengine tunanyanyaswa na wake zetu, wengine tunanyanyaswa na waume, wengine sisi watoto tunanyanyaswa na wazazi, wengine tunanyanyaswa na walimu, wengine tunanyanyaswa kazini, wengine tunanyanyaswa na vyombo vya dola, na wengine tunanyanyaswa na TRA. Kila mahali unapokuwa ni kilio na msiba, ni mateso kwa kwenda mbele. Utafikiri hatujawahi kupata uhuru. Leo tutathibitika katika haki. Wana wa Mungu, kila mtu, sema kila mtu anahitaji kuwa na haki. Tuthibitike katika haki. Na Mungu aliliona taifa lake likionewa, na amekuona wewe ukionewa. Amesema utakuwa mbali na nini? Mtu yeyote asikunyanyase kwa sababu ni bosi. Mtu yeyote asikunyanyase kwa sababu amekuoa. Mtu yeyote asikunyanyase kwa sababu ni mzazi. Ni kweli Biblia inasema enyi watoto watiini wazazi wenu, lakini kuna mahali amesema enyi wazazi msiwachokoze watoto wenu. Kuna uchokozi kwenye familia. Watoto wanachokozwa na baba zao, hawataki kuwapa haki zao, hawataki kuwapa uhuru. Mtoto akifikisha miaka 18 mwambie aondoke nyumbani, aende akajitegemee. Usimkumbatie kwa sababu yeye sio kifaranga. Mwache huru ajitegemee, awe na uwezo wa kufikiri na kufanya mambo yake. Leo kanisa limedumaa kwa sababu gani? Mafundisho tunayofundisha hayamfanyi Mkristo kuimarishwa, kuwa jasiri. Ni mwoga, anafundishwa kufa. Sisi wote tulikuwa huko. Mnakumbuka tulikuwa kwenye dini zinazo ukitoka hapa hatutakuzika. Hivi kweli mimi nikae kanisani kwa sababu ya kuzikwa? Huyo padri anayekutisha kwamba atakuzika atakufa lini? Hivi wewe uko hapa kwa ajili ya kuzikwa? Biblia inasema tutathibitika katika haki, tutakuwa mbali na kuonewa. Kuonewa kunaanza kwenye kichwa. Akili yako inaposhindwa kutambua haki yako, ndio maana Mungu anataka akuthibitishe, akuimarishe, ili ujue haki yako, uwe mbali na kuonewa. Mwenye akili timamu hawezi kuonewa bila sababu. Huwezi kuingiliwa na mapepo kwa sababu akili yako imethibitika, imeimarishwa. Leo mtaimarishwa wana wa Mungu ili muweze kuwa mbali na kuonewa. Tunaonewa kwa sababu kuna vitu vingi hatuvijui. Kuna sheria nyingi ndogo ndogo za nchi hatuzijui. Watu wengine ukimwambia kitambulisho cha uraia hajui mahali kilipo. Wengi hapa mmesajiliwa laini na mama zenu na baba zenu, hujui hata haki yako ya kusajili laini.
Kitambulisho cha uraia una. Wengi hapa. Waulize wana miaka mingapi? Miaka 23, miaka 22. Hana kitambulisho cha uraia. Hajawahi kupiga kura toka amezaliwa. Kwa hiyo tuna taifa la watu ambao sijui tuwaite wajinga kwa lugha nyepesi. Unajua, unaposhindwa kujua haki yako unaitwa mjinga, sio mpumbavu. Mpumbavu ni yule asiyemjua Mungu. Nataka kanisa la leo, la sasa, lijue haki yake ili Mungu apate kuliimarisha. Kama wewe hujui haki zako, uko humu unasubiri kwa ajili ya matatizo tu yakiisha. Angalia watu niliowahudumia Jumaa Alhamisi, hawamo. Na wote nilikuwa nawajua na nilikuwa nawauliza, mlikuwa wapi? Wanajichekesha na unafiki, mimi nawaangalia tu. Najua wanachofuata kushikwa mikono. Hawajui siri. Kwa nini Mungu alinipa ufunuo? Kuna jambo Mungu aliniambia, hawa watu hebu patana nao. Tukapatana hapa. Yeyote yule anayevunja patano, seme niseme, ngoja niache, subiri, ngoja niache, sitaki niseme kitakachotokea. Nimekuwekea mikono, umekwenda kinyume na kile nilichokwambia. Nilisema Mungu aitie nguvu mikono yako. Wakati ninapokushika, maana yake tumepatana. Kuna kazi mbele yetu ya kukuhakikisha tunatoboa. Wewe ukijichomoa kwa sababu umeshikwa mikono, hautoboi. Ay, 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 ay. Haleluya. Nani yuko tayari kuthibitika katika haki? Nikiuliza mtu hapa, haki maana yake nini? Nani mtu anayejua haki? Hamjaenda hata shule jamani? Wakina mama wanaojua haki, si mnadai haki za 50 kwa 50? Wa baba, nani mwanasheria hapa ambaye anajua sheria? Jamani, shule kanisa hili halina hata wasomi. Wewe uliyetoka chuo kikuu si nani? Jamani, hamjui. Hamjui haki. Walimu, kanisa halina walimu, halina wanasheria, halina mgambo, halina polisi. Hivi wote nyinyi mlikuwaga wapi sasa? Hivi nawashangaa. Eti wewe ulikuwaga wapi? Ulikuwemo huko huko. Umezuka zuka tu hapa. Na wewe uliyetengeneza nywele nzuri, haki maana yake ni? Na hii ndiyo haki yako, si ndio? Haki ya kusuka nywele. Ni kweli eti? Bwana Yesu asifiwe. Haki. Kuna maneno mawili, kuna wajibu na haki. Hakuna wajibu bila haki na kuna haki bila Wajibu ni kutekeleza kile ulichopewa. Unawajibika kwenye nafasi yako. Kila mtu hapa ana wajibu wake aliyopewa na Mungu. Ni kweli sio kweli? Kila mtu, awe mtoto, awe mama, awe baba, kila mtu ana wajibu wake. Kwa hivyo kama hujatimiza au hujatekeleza wajibu wako, hakuna haki yako. Kuna lugha ya Kiingereza inasema no data, no right to speak. Yaani kama una taarifa sahihi ya kitu sahihi unachotaka kuambia watu, ni lazima uwe na taarifa sahihi ili ukiseme hiyo ndiyo haki. Sijui mnanielewa? Mimi hapa natenda haki yangu kuhakikisha na kusomesha wewe na kuelimisha wewe, unaelevuka, unajua haki zako.
Hiyo ndio haki yangu mimi, na wewe ndio haki yako wewe kupata kutoka kwangu mwalimu wako. Kama mimi nalegea na kufundisha vitu ambavyo havitakusaidia, maana yake sikutendei haki na wala mimi sitimizi wajibu wangu. Mnanielewa hapo kidogo? Kwa hivyo kila mtu ana wajibu wake ili aweze kuthibitika katika haki. Haki ni kupata kile unachostahilishwa kupewa kwa sababu ya wajibu ulioko mbele yako pale ambapo unatekeleza. Kuna haki za watoto, na ndio maana tarehe 7 tutawaombea watoto wote wa taifa zima na walioko kanisani. Kwa hivyo watoto wote kutoka sehemu mbalimbali waliokuwa wanasikiliza vipindi vyetu, ni wanafunzi wa Yesu kutoka makanisa mbalimbali, watakuja hapa saa 8:30 kuhakikisha watoto wale tunawaombea. Hiyo ni haki yao, na haki yao ni kuhakikisha hawatapatwa na roho ya upotevu duniani. Hamjaelewa bado? Kwa hivyo tutakuwa na vijana wazuri, tutakuwa na taifa la watu wazuri wenye kutunza maadili. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, neno la Mungu linasema tutathibitika katika haki. Nilikuwa naeleza maana ya haki na wajibu. Kwa hivyo ili uweze kupata haki, na ndio maana ukisoma kile kitabu cha Isaya kuanzia pale mwanzo anasema, ewe uliyeteswa, ewe uliyerushwa na tufani, ewe uliyeitwa tasa. Alafu hapa mwisho anasema utathibitika katika haki. Ni kweli umepitia kwenye mambo magumu sana. Ni kweli hata familia hawakujui kama we ni mtoto wao. Ni kweli wewe ulikuwa failure huko shuleni. Ni kweli wewe ulikuwa unapata 0, lakini huwezi kupata 10 mpaka kuwepo na 0. Huwezi kupata 100 lazima kuwepo na 0 2. Huwezi kupata 1000 lazima kuwepo na 0 3. 0 hiyo ni haki yako na ndio inayosababisha 10,000. 10,000 inatengeneza 0 4. 100,000 inatengeneza 0 5. Ni kweli sio kweli? Sasa kama ulikuwa unapata 0 na ukija kanisani bado unajiita mtu wa 0, hujathibitika katika haki. Unaweza ukawa mshindi kule shuleni, darasani ukawa unaongoza, lakini ukija kwenye maisha ya kawaida ukawa failure. Kwa hiyo kutokusoma si kitu na kusoma si kitu, mambo hayo. Lakini unachotakiwa kujua ni haki yako, ni wajibu wako. Kufeli maisha sio kufeli shule, au kufeli shule sio kufeli maisha. Hiyo ndiyo haki yako. Na kwa kuwa Mungu yupo na anajua kuna shule na kuna kufeli shule, yeye anasimama kama mwalimu mkuu kuhakikisha wale waliofeli shule wakija duniani kwenye maisha wanapasua. Wale waliokuwa wanakuwa wa kwanza darasani wanafeli maisha. Mjaelewa bado? Haleluya. Unajua, ngoja nikwambie, waliookoka hawawezi kuwaelewa. Ninyi hamwezi kueleweka, mimi siwezi kueleweka, na sitaki wanielewe, wanijue, maana mimi nimethibitika katika haki, niko mbali na kuonewa na sionewi na kitu chochote, kwa sababu sitembei na historia yangu ya nyuma, sitembei na maisha yangu ya nyuma ya kufeli darasani, sitembei na maisha ya kuachwa na baba au mama, sitembei na maisha ya kufeli maisha huko nyuma. Sasa mimi ni mtu mpya, ni kiumbe kipya, ya kale yalishapita, sasa yamekuwa mapya, na mimi nimechongwa na kutengenezwa upya. Na wewe ndio haki yako utengenezwe upya, uanze kujua kwamba safari imeanza. Sema safari imeanza. Safari inapoanza kuna hatua nyingine za kupiga. Hamjaelewa bado? Kuna watu hapa bado wanasema baba yangu mimi ni mkorofi. Baba yako hata kama angekuwa mkorofi, Ukimuombea atapomoka tu. Biblia inasema siku zinakuja, baba, roho ya baba itawarudia watoto wake na watoto watarudia baba zao, ili nisije nikaipiga nchi. Kwa hivyo Roho wa Mungu yuko kazini kuhakikisha wale waliokuwa wametangana au wameachana kurudiana, kwa sababu Roho wa Mungu anasababisha muanze kupatana. Wale walioachana wataanza kurudiana, maana watathibitika katika haki. Wametupwa, lakini Mungu amesema uliitwa mwenye kutupwa, lakini nitaweka mawe yako ya hakiki na rangi nzuri na samawi na almasi na zarabajadi, ndiyo atakuwa maisha yako ya kung'ara au kung'arishwa. Nataka nikuambie mwana wa Mungu, ukithibitika katika haki, maisha ya nyuma yaliyokuwa na kutesa hayatakutesa tena. Na kwa kuwa Roho wa Mungu yuko kazini kwa ajili ya kutuhudumia, kila mtu hapa ni lazima apate haki yake, haki zote za msingi anazostahili kuzipata, kuanzia yule tumboni anayenyonya na walioko chekechea na wale ambao wako mashuleni na wale walioko vyuoni, watu wazima na wazee pia wana haki zao. Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hautaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Wangapi walio na hofu? Wangapi walio na hofu hapa? Yaani ukilala moyo hautulii. Wangapi walio na hofu ya maisha? Yaani jambo dogo linakuondoa kwenye mstari. Wangapi? Sikiliza, hamjaelewa. Walio na hofu juu ya jambo fulani. Kwa mfano, mtu anasikia kwamba kesho mgambo watakuja kukamata. Aha, wapo hapa, sawa. Yaani mnasikia hukumu moyoni. Ngoja nikupe mstari. Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza. Sasa basi hakuna hukumu juu yao walio katika Kristo. Usisikie kitu chochote moyoni kikikuhukumu kwa sababu ya jambo fulani. Ndio maana anasema tutathibitika katika haki kwa sababu tunajua kwamba yuko mtetezi, yuko atakayesimama, yuko ambaye atasimama kinyume cha watesi wako, yuko ambaye atasimama kinyume cha mashtaka yako, yuko ambaye atakupa maneno kusema mbele ya Pilato wako. Usisikie guilt conscious. Moyoni unasikia dhamiri na kuhukumu kwa sababu jana uliiba, jana ulitapeli, jana ulisema uongo, jana ulijiongeza. Usisikie hukumu moyoni. Hukumu moyoni au hofu moyoni inasababisha adhabu, na adhabu hiyo huleta mauti. Unaposikia moyo unalipuka kwa sababu ya hofu iliyoko ndani yako, kwa sababu ya maisha au kwa sababu ya watu wanaokuzunguka wanakuonaje, unasikia fadhaiko, unasikia fadhaa, unasikia wewe ni dhalili, yaani unajiona wewe haya, unajionea aibu, unakaribia kufa. Leo ukufi, leo ufanyeje? Unajua wengine hata akikaa nasikia ananuka. Wako humu, yaani akikaa nasikiaga mtu ananukaga tu. Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuogopa, utakuwa mbali na hofu, na wala hofu haitakukaribia, na utakuwa mbali na kuonewa. Kuonewa ni hali ya kufikiri vitu vilivyo kinyume. Yaani wewe unaona kila kitu kiko kinyume, na hata ninapohubiri hapa bado wewe uko mbali na wala uelewi ninachosema. Umeonewa, na kinachoonewa ni akili yako. Unajua akili ndiyo inayopokea taarifa zozote, taarifa nzuri na taarifa mbaya. Leo ili Mungu akuponye ni lazima uwe mbali na kuogopa, uwe mbali na hofu, wala isikukaribie. Anasema watu wa wao wote watakapokusanyana, lakini si kwa shauri langu. Kuna watu wengine wanaogopa wachawi.
Neno la Mungu linasema hakuna uchawi kwa Yakobo wala uganga kwa Israeli. Kama hakuna uchawi kwa Yakobo, na hata uchawi hauko kwa Mwemezi, uchawi hauko kwako. Usiogope sijui uchawi, usiogope mtaani kwako kuna wachawi. Hata kama utasikia fisi unaunguruma humo mtaani, hata kama utasikia mabundi. Siku moja nilikuwa nimelala pale ofisini, nilikuwa bado mgeni, 2014. Nilimtumia mtu mmoja mlokole wa kanisa fulani aninunulie kitanda na godoro. Akaninunulia kitanda cha futi 3.5. Si alikinunua mnadani. Siku ya kwanza tu nimelala, bundi mweupe ana macho mekundu ananichungulia dirishani. Kakitanda kale kanafanya chiki chiki chiki. Na nilipokuja mimi sikumuuliza. Wewe mimi niwaambie, kuna vitu vingine ukivifuatilia vinaweza vikaharibu hata ushuhuda wako au vikaharibu maisha yako. Nanielewa? Usigombane na mtu kwa sababu amekudhulumu. Kuna wakati mwingine tunatumia sheria. Juzi polisi waliniambia hivi, najua mchungaji, ninyi ndio mmewalea wezi hapo. Mmewalea? Mungekuwa mmewaleta siku nyingi hapa tukawaweka ndani, wakapelekwa mahakamani, wakachapwa na viboko kidogo, wasingerudia kuiba. Kwa hiyo hata haki ya kutekeleza sheria ni haki yako, kusimamia haki ya. Urokole ule wa zamani wa kupigwa shavu na kugeuza la pili ulishaisha. Leo mtu akinani, mpandie juu. Mpandie juu. Hata kama we umuonei, lakini ajue kwamba umechukua nini hatua. Hata kuonea, utakuwa mbali na kuonea. Unajua kuonea ni pale ambapo tunawaza vibaya. Na wakati mwingine tunaweza tukaamini watu. Unaamini kila kitu, unaamini watu, lakini watu wale kwa sababu hujapewa Roho wa Mungu wa kukuongoza akufunulie yaliyomo ndani ya nafsi ya mtu. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10, anasema Mungu ametufunulia sisi kwa Roho ili tupate kuyajua mafumbo ya Mungu, na hakuna mtu afahamuye mambo ya Mungu mpaka awe na Roho wa Mungu, na hakuna mtu afahamuye mambo ya binadamu mpaka awe na roho ya binadamu. Roho ya binadamu inajua mambo ya binadamu, na ndio maana utakuta manabii au waganga wa kienyeji na wale wapiga ramli wanajua mambo yako, anaweza akakuambia, kwa sababu roho ya Mungu inakaa ndani ya walio na roho ya Mungu, na walio na roho ya binadamu wanajua mambo ya bi. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujapewa uwezo wa kufunuliwa juu ya hali ya mtu na maisha ya mtu, utamwamini, na ukimwamini tayari atakuja kukutia hasara. Na wengi tumepata hasara kwa sababu ufahamu wetu una mawazo yaliyo tofauti au kinyume. Tunadhani tulio naye ni watu wema, kumbe sio watu wema. Bwana Yesu asifiwe. Pale anaposema tutakuwa mbali na kuonewa, yani akili yako ikianza kuona tofauti au kinyume na neno la Mungu, tayari umeshaonewa. Ukianza kuona wewe una ukimwi, tayari umeanza kuonewa. Ukianza kuona wewe ni mgonjwa, tayari umeanza kuonewa. Ukiona wewe umefilisika, tayari umeanza kuonewa. Ukiona wewe ni tasa, tayari umeanza kuonewa. Ukiona kwamba wewe watu hawakupendi, tayari umeanza kuonewa. Utakuwa mbali na kuonewa. Maana yake utaimarishwa, utakuwa imara, utafanywa imara. Hata kipindi cha mateso yanapokuja mbele yako, utathibitika katika haki. Hutawaza kinyume na kile Mungu alichoahidi juu yako. Mungu anapoahidi kwako neno lolote, lazima alitimize kwa sababu ni agano lake. Neno la Mungu linasema Mungu hufanya agano na watu wake, anawapa utajiri ili aliimarishe agano na watu wake.
Na ndio maana Mungu hafanyi agano na maskini, maana maskini yeye huwa anaonaga njaa, anaonaga watu wabaya, anaonaga wachawi, anaonaga watu hawampendi, anaonaga yeye ni maskini na ndio haki yako. Hakuna maskini aliye katikati yetu. Neno la Mungu linasema hapata kuwepo na aliye maskini katikati yao, na wala aliye mgonjwa katikati yao, na wala aliye tasa katikati yao, na wala aliye mwenye kuharibu mimba katikati yao. Na kwa kuwa Mungu amesema, akili yako iamini kwamba Mungu alichokisema, alichokiahidi atakitimiza. Ukiamini kwamba Mungu atatimiza kila alichokiahidi kwako, maana yake umekuwa mbali na kuogopa, umekuwa mbali na kuonewa, umethibitika katika. Unapothibitika katika haki, utaanza kuona sawasawa, hutaona tofauti, utaona kinyume. Watu wanaona kinyume, na ndio maana wanajaribu wanashindwa, wanafanya biashara wanashindwa, wanafanya kazi wanashindwa, kwa sababu akili zimefanyaje? Mtu anakuja anakuambia, baba, mimi ndoa imenishinda. Unamuuliza, imekushinda? Asema eh. Anaanza kukumbuka mambo ya nyuma. Zamani huyu mume wangu alifanyaje? Alikuwa analeta wanawake mpaka nyumbani, navumilia. Unamwangalia, ehe. Anasema mimi sizai. Unamwangalia, ehe. Kwanza mimi hanipi pesa. Unamwangalia, unamuuliza, uliwahi kupewa mtaji? Alinipaga. Sasa ile hela ya mtaji aliyonipa, hiyo hiyo ninunue mafuta, hiyo hiyo nipate nauli, hiyo hiyo nitume kwa mama na baba. Kaonewa huyo. Kwa hiyo mume wako amekupa mtaji, umeutumia kwa matumizi kinyume na kile alichokusudia, umeisha. Mwanaume sasa amekuwa mbweha, nyau. Ndio maana nawaambia wanaume, mtafutage pesa, muwape wanawake pesa, msiitwe nyau. Na wengine hawaoi hapa kwa sababu ni nyau. Ukiitwa nyau utapiga uwe wa kufunge jela. Na usijaribu kuoa kama una hela. Wababa mpo? Au na nyie mnalelewa? Maana wababa wa siku hizi wao ni kulelewa na wamama. Wameonewa hao. Ngoja nikwambie, hata kama mke wako utampa milioni 100, usirudi kumuuliza hiyo milioni 100, atakuua. Hiyo tahadhari hiyo. Ni kweli sio kweli? Hamjajua. Mwanamke hata ukimpa milioni 100 zitaisha na atakwambia hana. Kweli hana. Maana yeye ameumbwa kwa hana, hamiliki chochote. Soma Biblia, hakuna mahali ambako mwanamke alipewa urithi au kumiliki. Sisi tunakosea. Tunawalaumu hao wakina mama kwamba hawa ndio wametudidimiza, mke niliyeoa ndiye amesababisha nifilisike. Hamna, wewe umefilisika kwa sababu akili yako imeonewa, hujui wajibu wako. Kameingia kajaingia. Sasa hapa wengine watatoka kanisani. Huyu baba anafundisha mafundisho magumu, hali yenyewe haoni. Mimi naendesha baisikeli napata 500, alafu ananiambia nimpe hela mke wangu. Yule ni msaidizi, sio makamu wako. Hamjaelewa bado. Biblia inasema wapeni watu vitu. Watu ni wakina mama, wapewe. Mwanaume apewi. Wanapewa wakina mama kwa sababu hawana uwezo wa kuwa navyo. Hapa tukiuliza mwanamke aliyeweka kwenye akaunti yake milioni 1 tu, hayupo. Wewe unayo? Nywele zimeimaliza hela. Si ni kweli wa mama? Kila Jumamosi lazima mkatengeneze nywele. Na baba mtoage hela wa mama wakatengeneze nywele. Sawa sawa.
Maarifa Club Saruni. Tengeneza wakina mama nywele. Sawa sawa. Na wababa ndio muwape watengeneze. Hiyo ndio haki yako we mwanaume, kutimiza wajibu wako ili upate haki yako. Bora mama umepiga makofi, wengine hawataki. Sasa wababa mbona hampigi makofi? Kwa sababu ni wajibu wenu kutoa. Ezekiel unakasirika nini bwana? Mimi na wewe. Haleluya. Haleluya. Wamama mbona mshangilii au? Mimi nawapigia debe alafu nyewe mmekasirika. Cheki jamaa alivyokasirika, anajikaza kama uchungu, nimemnywesha kikombe cha uchungu. Usisikie uchungu baba. Toa pesa upate. Ngoja nikwambie siri iko wapi. Mtu yeyote anayewapa wakina mama pesa, yani ukimpa mke wako pesa, pesa hazitaisha. Watu wanasema wanaotoa pesa kwa wanaume, wanawake wanafilisika. Wanafilisika wanapowanyima. Hawa wakianza kulia, jamani baba nipi hela, hela zinaisha. Mwanamke akilia pesa zinakata. Hey, walivyoniangalia jicho, ngoja nikae mbali. Ndorosi ndio kakasirika kabisa, hataki hata kuniangalia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuthibitika katika haki ni kutimiza wajibu wako ili upate haki yako. Kanisa linahitaji watu ambao wanajielewa au wanajitambua, na hasa wa baba. Ukiangalia wanaokuja makanisani ni wakina mama wengi na watoto, lakini wababa leo wako wapi? Wanakujaga Alhamisi kuombewa, Jumapili hawapo, kwa sababu wao wanaona wakija huku wataambiwa kuwajibika kuweka madirisha, tiles hazijaisha. Yaani huyu baba tukienda sasa hivi kamati inatushika. Umeonewa mwanangu. Umefanyaje? Kwa mfano hata ukajenga nyumba yako ya ghorofa. Nilikuwa natoa mfano, mtu mmoja alipambana sana kwenye maisha. Alipofika kimo cha uzee ndio Mungu akambariki akapata mali. Akasema na mimi nitajenga ghorofa mtaani. Maana yake nilikuwa natoa jasho sana huku mtaani. Watu wananicheka wanasema sijafanikiwa. Sasa nijenge ghorofa na mimi niwe nawatemea mate. Akamaliza kujenga ghorofa. Mungu akasema umejenga ghorofa eh. Haya, panda ngazi, miguu ikagoma. Hakulala ghorofani, aliishia hapo chini. Miguu ikakaza. Unajua kila kitu ni timing. Hata kuthibitika katika haki ni nini? Timing. Ukitaka Mungu akubariki kuna vitu ambavyo unatakiwa ufanyie timing. Masuala yanayohusu Mungu uyafanyie nini? Usipofanya timing huwezi kuthibitika katika haki. Unakuwa wa kwanza kusikiliza Mungu anasema nini kwa ajili yake, sio kwa ajili yako. Ukishasikiliza kwa ajili yake ndipo unapokuja kusikiliza kwa ajili yako, maana umesikia vizuri, umetekeleza wajibu wako. Ndio haki yako inapokuja kuimarishwa. Wana wa Mungu, mwaka huu tumesema ni mwaka wa kutoboa, lakini watakaotoboa ni wale ambao watakuwa wamethibitika katika haki, walio mbali na kuonewa. Usikubali haki yako igandamizwe, haki yako unyang'anywe, haki yako udhulumiwe, haki yako uonewe, ujae hofu eti kwamba watu watanionaje. Mimi nikiamua kula kitimoto na kula kitimoto. Mke wangu ameweka sheria nyumbani kusiingie kitimoto. Nikamuuliza, kwani wewe mbona ulikuwa unakula? Kwa sababu mimi nilikuwa siri zamani, sasa na mimi zamu yangu kula. Hiyo ndio haki yangu. Wewe uli kitimoto, mimi leo natafuna kiti. Si wewe umesha staafu kula kitimoto? Kila mtu ale anachotaka. Kula roho kipenda roho ula nyama mbichi. Kula roho inataka. Tumia kile roho yako inataka. Mtu asikuwekea masharti. Hiyo ndio haki yako. Ukiona mtu unajiwekea masharti, Mimi sili mboga mboga, mimi sili maharage. Unaonewa. Kuna wengine anasema ni kila maharage najaa gesi. Gesi iko kichwani mpendwa. Gesi iko wapi? Na hata hicho kisukari kiko. Vidonda vya tumbo viko wapi? Leo utakuwa mbali na kuonewa. Utakuwa mbali na nini? Wana wa Mungu, kanisa linahitaji watu waliothabiti, waliothibitika, wanaojitambua, wanaojikubali. Neno la Mungu linasema ujitahidi kujionyesha kwamba umekubaliwa na nani? Na Mungu. Mtu aliyekubaliwa na Mungu haogopi, hana hofu juu ya kitu chochote, hawazi vibaya kinyume na neno la Mungu, analiamini neno la Mungu kwamba litatimia, na kwa kuwa Mungu aliahidi litatendeka, litafanyika na litanipa mahitaji yangu ya kila siku. Wengi hapa hawajui hata kazi ziko wapi. Wamesoma lakini hawajui kazi. Sio lazima uajiriwe. Mimi niliacha kazi, nilikuwa na miaka 22. Niliacha kazi. Sikuchukua, nilichukua mshahara mmoja tu, mishahara mingine sikuchukua na wala sikudai NPF. Nikasema naenda kuanza maisha yangu mimi. Ni kweli kuna safari ndefu ya milima, mabonde, miteremko, maumivu, lakini niliona mbali. Na wewe anza kuona mbali. Akili yako itiwe nuru. Mwambie Mungu akili yako itiwe nini? Isionewe. Uajiriwe miaka miwili au mitatu, uache kazi, uanze kutembea barabarani, watu wakucheke, lakini utatoboa tu. Lakini ukiendelea kuajiriwa unasubiri mshahara. Fanya kazi, uwe na malengo. Na unaweza ukawa kazini lakini una vitega uchumi vyako. Hamjanielewa bado. Unaweza ukaajiriwa lakini ukawa na vitega uchumi. Maana yake kazini ni jukwaa la wewe kusikika. Hamjaelewa bado. Mnanielewa bado? Sisemi na watoto, hawa ni watoto. Nasema na watu wazima. Ajiriwa lakini uwe na kitega uchumi. Nyumbani pale weka meza. Weka nini? Meza. Usiku wa Ijumaa hapa kuna kitu nilifundisha, wangapi wanakikumbuka? Wale waliokuwepo Ijumaa. Mlikuwepo au mkuwepo? Hivi nani anakumbuka nilifundisha sana kama dakika 40? Na hata mahubiri yale sijui yalirekodiwa au hayakurekodiwa. Wangapi wanakumbuka nilichosisitiza sana juu ya kichwa na fedha? Nilikuwa naongea tu. Bwentu nyule. Bwentu nyule darasani. Simama, jibu maswali. Hofu, hivi hofu inatoka wapi? Unaogopa nini kusema? Hivi Jumapili nilifundisha Ijumaa. Wewe si ndio ulizungumza habari ya ulifugaga nguruwe broiler? Ni wewe? Ni wewe unakumbuka? Ilikuwa Ijumaa, ilikuwa Jumaa ngapi? Ilikuwa Ijumaa. Nilifundisha hivi, kama akili yako imevia au imeonewa, sio rahisi ukatawala fedha. Unatakiwa utawale fedha, sio utafute fedha. Hamjaelewa bado? Unatakiwa utawale fedha, sio utafute. Sasa unapofanya vice versa, huwezi kupata pesa. Lazima uwe na mamlaka kwenye mindset zako, akili yako, kile unachokitamka, fedha, fedha. Fedha zitakuja kwa sababu ulimi wako ndio unaoshibisha tumbo lako. Hamjaelewa bado. Hivi nawachanganyaga eti? Hamjaelewa bado eti? Ukitaka kupata pesa ni lazima uziseme.
Zile fedha unapozisema, maana yake unazitawala na kuziamrisha, hata kama ziko kwenye mikono ya mtu mwingine. Zile fedha kwa sababu zinasikia, zina roho ya kusikia na masikio ya kusikia, zitakuja kwa wewe unayezitamka, na una mamlaka ya kuziita zikakuja zikakufuata wewe. Hivi mwanamke ukimwambia mume wako, na una mamlaka na yenye kinywa cha kutamka na kusababisha, ukamwambia mume wangu nahitaji fedha, utaona mwanaume analainika tu, anakupa. Anakupa kwa sababu kuna hitaji ulilo nalo la kutimiza. Huwezi kupata pesa kama una hitaji la kutimiza. Sijui mnanielewa wana wa Mungu? Mnanielewa? Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Sasa kile ambacho nakisema kila mara ndicho kinachokuja kutokea. Ukikaa unasema, unajua mimi ni mnyonge, mimi sijasoma, ukoo wetu wote hakuna aliyesoma, hakuna mwenye kazi, hakuna kiongozi wa kisiasa. Yaani umaskini na ufukara unahamia hapo. Unasema kumbe unatutaka sisi wote, wadudu wa ufukara watahamia kwako. Haleluya. Tunasema tufukuze roho ya umaskini. Roho ya umaskini haiwezi kufukuzwa kama wewe hujaikataa. Roho ya umaskini haiwezi kuondoka kwako kama wewe huja. Sijui mnanielewa wana wa Mungu? Naongea na watu au naongea na mne? Au umepigwa? Mlishaumizwa sana, si ndio? Ngoja mimi niwaambie leo, sema leo. Nitathibitika katika haki. Nitakuwa mbali na kuonewa, wala sitakuwa na hofu. Leo wenye hofu waseme tuna nguvu, walio dhaifu waseme tuna nguvu, tunaweza. Unasema naweza, tena unatamka juu ya vile vitu unavyovitaka kwenye maisha yako. Umekosa hata mahali ya kulipia mchumba wako au mke wako unayetaka kumuoa. Wewe nenda katangulize kile ulichonacho. Sema na wazazi wake. Wengine akishatoa kishika uchumba anakimbia. Humu kuna wengine walichumbiwaga miaka ile ya nyuma, niliamua kuviondoa. Nikasema sitaki kuona vitu vya kijinga namna ile. Sikiliza. Kama hujajipanga kuoa, njoo nikwambie namna ya kuoa. Amen. Haleluya. Nenda kakope. Usituaibishe. Watu wanaenda ukweni, akifika pale anatoa 50,000, alafu kala chakula cha 100,000. Anakimbia. Bwana Yesu, akili imeumia. Haleluya. Wangapi wanasema tunataka kupata pesa sisi? Kwa kunyoshaga mikono. Ngoja nikwambie siri. Pesa haziwezi kukaa kwenye mtu mwenye akili mbaya. Hapa nikikuuliza unataka pesa za nini? Walionyosha mikono wanataka pesa. Ulisemaje wewe? Za nini? Sikiliza akili yake. Eti anataka pesa za kusaidia wazazi wake. Tangoa hizo pembe. Mpende jirani yako kama unavyoipenda nafsi yako. Unaanza kuipenda nafsi, alafu ndio wazazi wanafuata. Sio kweli akipata hela ataenda kuonga mwanamke. Mzazi wake hatampelekea hiyo hela anayoomba sasa hivi. Hivi mnaijua hela? Pesa ukishaipata ina joto. Linaitwa joto la pesa, si ndio? Ngoja niwaambie. Biblia inasema tusipende, maana nyakati za mwisho zitakuwa za hatari, watu watapenda pesa kuliko kumpenda. Aha. Kwa hivyo tunaposema kwamba ili uweze kupata fedha ni lazima akili yako Iweze kutawala fedha hata kabla hujazipata.